Kiswahili kimefiwa, kiza kimetanda, macho mbele hayaoni, machozi yanamiminika kama maji ya mto Rufiji. Tunaweza kusema jabali la Kiswahili limeanguka. Februari ya mwaka 2024 ilikuwa inatamatika. Ilikuwa tarehe 29, yaani mwisho kabisa. Hapo ndipo tulipopata taarifa kuwa mzee wetu pia hadithi yake imetamatika. Yeye mwenyewe alipenda kusema maisha ni hadithi tu.
Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakusimuliwa.
Tanzania inamkumbuka kwa mengi, lakini Kiswahili kimeondokewa na gwiji, gwiji kweli kweli, ambaye kama ingewezekana Waswahili wangetamani aishi milele. Lakini kwa kuwa ahadi ya Maulana imeada, hatuna cha kusema, tunalia tu. Hayati Mzee Mwinyi alikifanyia Kiswahili mengi kuliko yale ambayo Kiswahili kilimfanyia yeye. Nyota yake katika Kiswahili iling'aa mapema sana. Mnamo mwaka 1968, mwasisi wa taifa la Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere alimteua kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, ambapo alidumu katika nafasi hiyo mpaka mwaka 1978, yaani miaka 10. Alipangiwa majukumu mengine, lakini Kiswahili kiliendelea kushikamana na moyo wake, na alitamani Kiswahili kienee na kuzungumzwa dunia nzima. Hapa anaonesha hilo.
Jambo linalonifurahisha na kuufurahisha sana moyo wangu ni kuona matumizi ya lugha ya Kiswahili yanavyoongezeka.
Pia alikuwa mwalimu wa Kiswahili wa muda wote wa maisha yake, kwani kila alipopata nafasi ya kuzungumza na wadau wa Kiswahili alisisitiza matumizi sahihi ya Kiswahili na aliuchukia ubanangaji wa Kiswahili. Kwa mfano, katika uzinduzi wa machapisho ya Tataki, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo Machi 19, 2015, hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alilibainisha kundi la vijana kama wabanangaji wakubwa wa Kiswahili. Yeye mwenyewe alikitumia Kiswahili kwa ufasaha mkubwa, akikinakshi kwa semi na tamathali za semi kila alipofafanua mambo katika hadhara mbalimbali, na hivyo kusikilizwa kwa utuo, hali iliyomfanya aeleweke vizuri kila alipozungumza. Sisi tuliobaki tutamuenzi vipi hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi? Ama kwa hakika nguli wa Kiswahili amekwenda, nguli amekwenda. Kwa heri Mzee Mwinyi, kwa heri, tutaonana baadaye.